Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.
Hivi mimi naomba nikuulize sana.
Yes.
Katika hali tu ya kawaida, kwenye gospel kuna kiki?
Kiki.
Unaweza kutafuta kiki kwenye gospel?
Usema kwenye gospel kuna kiki. Inaweza
Okay, yani kwenye tasnia ya ujumla ya gospel, kama mtu labda na duka ni mpendwa ameliandika pale King Jesus Fashion nini, inaruhusiwa kutafuta kiki?
watu kwenye kuruhusiwa na nani? Yaani mbona kuruhusiwa na nani?
Okay, yani kwenye gospel kuna kiki, basi niseme hivi, kwenye gospel kuna kiki?
Yaani watu wanatafuta kiki, sio kwenye gospel kuna kiki. Kwenye gospel hakuna kiki. Ila kuna watu wake ambao wanatafuta kiki.
Kuna watu wake wanatafuta kiki. Ehe, sasa mimi naomba nikuulize, waimbaji wa mziki wa injili wanaruhusiwa kutafuta kiki kwenye gospel?
Kuruhusiwa na nani? Yaani unajua sana kusema
Wanazengo wanahoji, ni wanazengo wanahoji, yani wanazengo wanahoji.
yaani kuruhusiwa na nani? Naruhusiwa labda na Biblia, labda kanisa lao.
Jamii kwa ujumla inaruhusu hivyo vitu?
Hamna kiki ili iweje?
No, labda natafuta attention ya wimbo.
No, Biblia inasema mimi nitakapoinuliwa sana Yesu ndipo nitavuta wengi kuja kwangu. Ukienda kibiblia hamna ruhusa.
Ukienda kimi kinini?
Kibiblia hamna ruhusa.
Mimi kuna kitu kimoja kimenishangaza.
Biblia inasema jishusheni, mjinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawainua kwa wakati wake.
Okay, sawa. Sawa. Wewe unajuaga unakuwa na mantiki, wewe una vipengele kama mwanasheria. Ila najua hapo hapo tutashindana.
Ndio
Tumemhoji Ringtone kwenye Chomoza ilikuwa lini?
wiki kama 3-4 zimepita hivi.
Unakumbuka tuwe kumjadili Ringtone kwamba anatafuta mke, anaenda barabarani anaonyesha mabango, sio nini na nini, sio nini na nini, anaonyesha mabango, anapita kila nini.
Si ndio. Ndio, ameenda kwenye mfungo.
Mpaka akaenda kwenye mfungo kuomba.
Tukaambia mke aombewi.
Ukasema mke, nakumbuka akasema mke afanyaje? Aombewe.
Aombewi.
Sasa wanazengwa hao. So unajua tena simu yetu sisi tunatoa kwenye mitandao huku. Mtu akaniandikia. Okay, huyu ni mpenzi wa Kabrasha. Akaniandikia. Akanambia hivi. Akaandika, kaka, habari za kwako? Salama, mimi ni mpenzi wa Kabrasha. Mfano, Ringtone mwezi na kitu anatangaza kuwa watu wamuombee apate mke. Kumbe ni wimbo. Ina maana gospel kama habari njema imepotea, imebaki biashara ya gospel.
Ndio.
Kwamba gospel imepotea, imebaki biashara ya gospel. Yaani siku hizi kwenye gospel fresh tu kutafuta kiki.
Unaipata?
Ndio sasa kama Ringtone ameitafuta kiki.
Ameipata? Nani ameipata? Unajua unaweza kutafuta kiki afu usipate. Ndio tatizo linapokuja, tatizo kwenye gospel ndio hilo.
Ameipata kwa sababu mpaka ameenda kushuti video na Wolper. Ina maana kiki ameipata kiki.
Kwa hiyo alafu, yani alafu
Nikiangalia wimbo wake hapa viewers sasa hivi mpaka sasa hivi 259,358 viewers.
akishapata
Anakuwa maarufu. Si anajulikana Sam.
alafu
Aora si nchosi alafu mbona zimezidi hizi wewe vipi? Nijibu kwa mada.
Biblia inasema hivi, itakusaidia nini kupata ulimwengu wote afu kisha ukakosa uzima wa milele? Inakusaidia nini? Ukawa na followers, ukawa na wimbo umetoa unapiga kiki nini, afu mwisho wa siku yani ile yote ile jitihada unayofanya kwenye gospel hauendi mbinguni.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba gospel sasa hivi imebaki ni kiki and business.
Sio imebaki. Wapo watu wanaofanya gospel wapo. Ukisema imebaki maana kwamba hamna. Wapo watu wanaofanya gospel wapo. Lakini katika msafara ya kenge mamba wapo.
Ndio maana mimi nakuuliza, je, katika business, wewe ni mtu wa business unit, kibiashara kwa upande wetu kwa gospel inaruhusiwa kuyafanya haya?
Yaani kwenye gospel kuna watu kibiashara vipi bwana, unapata biashara ndio huyu.
Wewe unajua unanikatalia mimi. Angalia sasa, ngoja nikuonyeshe hapa nisikuchoshe, subiri.
Biashara inakujaje? Yaani unajua
Hii solo nileteni speaker yangu kwanza, leteni speaker yangu hapa. Leteni speaker yangu nimuonyeshe huyu mtu. Huyu ananibishia hapa na kati mtu ameandika ametembea na mabango mwezi mzima.
yaani
Leteni speaker yangu, letea. Leteni speaker yangu.
Leta na waya wangu. Uko wapi waya wangu? Nipeni waya wangu. Tusichoshane. Sama nataka ngoja turusha afadhali.
Rusha.
Haya. Tunaendelea hapa. Usinichoshe. Ndio.
Mbona kaongea mwanamke?
Nataka nikuonyeshe hapa.
Speaker ya kike.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ameongea mwanamke.
Yes.
Sasa mwacha ujinga, mtu mzima wewe. Kwa sababu ameongea mwanamke.
Ngoja angalia. Eh, mwanamke.
Kwa hiyo mimi nimenunua kitu cha kike.
Eh.
Sasa usibadilishe, usinitoe kwenye mada. Ni kama unataka kunipoteza. Angalia hii.
Mnaona venye niliwaambia Ringtone nishamleta hapa.
Sikia.
Hii ni chance yenu ya kuelewa na chali yako na range na anakaa Runda. Mimi hata sitawaambia mambo yeye ni pastor anaimba, hapana.
Runda ni sehemu wanaokaa matajiri.
Mimi Kenya nataka mkienda pale present yourself. Na ujue kama ni wewe utachagua kama bibi yake, useme lazima ninawatembelea sana sana Runda na Kare nini. Ndio nipate chance ya kuendanga Runda nini nini nini, na useme penye mimi ni brother yako.
Sasa umeona bango lake hili hapa.
Sawa. Sasa nitawapanga laini pale, nikuje nikiwa introduce. Wewe ambia Ringtone muelewane nini, Kenya atakuuliza jibu. Si ndio?
Sawa.
May the best wife win. Si ndio?
Sawa.
Sawa, sasa hapa hivi mtatoka mmoja mmoja, mfuatane laini laini, sitaki msiniangushe. Unajua venye nimesema nyinyi high class. Mmoja mmoja tu, mmoja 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 mmoja. Hapo hivyo mkienda. Hivyo venye mmefuatana. Na space maintain, space maintain.
Tunafundisha nini Sam hapa? Tunafundisha nini kwa jamii?
Sasa tunafundisha tu.
I don't know, tunafundisha nini kwa jamii kuonyesha hata mavazi waliovaa hapa tunafundisha nini je?
Hiyo inaonyesha gospel imekwama.
Lakini sio kwetu. Mimi nakataa, sio kwa Tanzania.
Eh, ndio kweli Tanzania ndio.
Sio kwa Tanzania.
Tanzania pia kuna watu wamekwamisha pia.
Kuna watu wamekwamisha. Kweli kabisa, yani unatengeneza video kama hii.
Kwa sababu unajua bwana, kwa vitu vingi hapo laza vile gospel kama gospel.
Me, I don't know.
Gospel inajisimamia.
Gospel inajisimamia.
Gospel inajisimamia. Na watu wengi sana nataka niwashauri waimbaji wa gospel na watoto tunafanya gospel. Aliyekuita kwa ajili ya kazi ni mmoja, Mungu mwenyewe.
Mungu. Sawa.
Msikilize Mungu anasemaje.
Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha.
Alafu sasa okay, hawa ni watu ambao wanatafuta kuwa mke kwa Ringtone. Kwa hiyo alikuwa anaambia bwana, mimi namfahamu Ringtone, ngoja niwapeni jinsi ya kumpata Ringtone.
Kwani wimbo wa Ringtone unaitaje?
Kiukweli hata jina sijaushika, ngoja niwaangalie hapa, kwani tunapata shida nini?
Unasema mambo ya ndoa ndoa.
Natafuta bibi.
Natafuta bibi. Wimbo unaitwa hivyo.
Natafuta bibi. Yaani kwa Kikenya bibi ni mwanamke, kama sasa kusema mwanamke.
Ah, sasa siende kijijini.
Aende kifanye?
Nataka sasa aende kijijini.
Why aende kijijini? Naye anakwambia natafuta mke.
Si mabibi, yani je, anatafuta bibi.
Kwa sababu umeandikwa natafuta bibi.
Yani ndio bibi aende kijijini.
Bwege. Ehe.
Town yetu vijana. Maana yangu kubwa hapa, hakuna msaada wote mtu anaupata kwa kutengeneza kiki.
Hakuna.
Yaani hakuna msaada wa kiroho tuseme ambao mtu anapata kutengeneza kiki.
Sawa. Sawa, sawa.
Kwa sababu unajua bwana Jimmy, kiki ni kama
Hivi tumefikia kweli kwenye gospel tutengeneze kikiji? Sam. Kweli seriously.
kiki bwana.
Kwa ajili ya nyimbo.
Unajua mfano itamlazimu sasa hapa kilichopita hivyo unakuja kutafuta kiki nyingine.
Nyimbo inakuja.
Na ambayo itakuwa kali kuliko hii.
Oho.
Ile atakaposema watu kiona mwanzo wanasema kwamba ni kiki. Itamlazimu afikirie kitu kingine kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Kwa hiyo ana kazi nyingi sana. Kwanza afikirie wimbo.
Alafu kumbe Sam ukifikia fikiria makiki na maana unakuwa katika unakuwa kuna wazaza makiki tu, makiki tu.
Kiki ni kama roho. Ni kama ngozi. Kwa che, kwa sababu kila jambo utakapokuwa unaweza kulifanya wewe. Ukishalifikiria jambo unaweza kufikiria hivi hapa nitapata kiki kweli?
Nitapata kiki kweli eh?
Na nakosa kiki. Mwisho wa siku unakuta
Hii ikihamia kwenye mziki wetu wa hapa nyumbani ikoje? Kwa sababu mimi naweza nikasema kwa wanamziki wa Kenya ni kitu cha kawaida.
bongo hautauza, bongo hautauza.
Bongo tufanyeje?
Hautauza.
Sam, manangu, mtu kama Poa akitengeneza kiki haitauza.
Unajua kiki ni uongo.
Hivi kiki ni uongo eh?
Kiki ni uongo.
Kitu kama kitu changu kimeshtuka hivi, kiki ni uongo eh?
Yaani kiki ni uongo. Sawa tu tumelipaka rangi.
Tufanyeje?
Tumelipaka rangi.
Tumelipaka rangi. Kwa kiki ni uongo.
Lakini kiki ni pusi katudanganya kwamba tafuta mke. Sisi tukakaa tukawaambia watu wafanye maombi nini?
Anatafuta mke. Tukafanya maombi na akaja hata kwenye clouds pale akasema anatafuta mke sijui na nini.
Yeah. Yes.
Nakumbuka.
Kumbe anatudanganya. Unaona ndio uongo unapoingia.
Kwa hiyo kwamba sio kweli.
Issue ni wimbo.
Kibibliko imekaaje Sam? Kijamii sisi kwa watu wapendwa inakaaje?
Unajua kwa
Hii inamfundisha nini mwimbaji ambaye anamwangalia Ringtone kama role model wake?
unajua wimbo unapiga katika viumbe vyote vilivyo
Vyote vilivyoumbwa Binadamu kaumbika kuliko vyote.
Kuliko vyote. Ile kwaya unakumbuka, umesikia?
Kodi tatu zile, kodi mbili ehe.
Ni ya zamani sana.
Sana, uliankulu.
Lakini mwaka mpaka leo bado upo.
Sawa.
Walikuwa watafutaji kiki.
Ati
Hawa walikuwa watafutaji kiki.
ila Ringtone
Ringtone, wewe mpaka anatafuta mke, utachakaa haraka mno. Itamlazimu atafute kiki ya pili.
ya huu wimbo.
Mtoke vipi?
Bwana.
Uliuliza swali pale. Ukitafuta kiki kwenye muziki wa gospel bongo, imekula kwako.
Kwa hiyo nataka kuniambia some gospel ni tofauti na bongo flavor.
Bongo na gospel vitu tofauti. Labda uimbe
Kwa bongo flavor tunaona watu wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki.
labda wao fanya gospel bongo flavor.
Gospel bongo flavor? Gospel bongo flavor ndio nini hicho?
Yaani hilo una gospel lakini bongo flavor. Unaweka katikati hapo.
Hivi alafu lakini nasikia kuna gospel bongo flavor ipo.
Ipo, mbona nani anafanya?
Nini? We nyamaza, nyamaza. Wewe chakula nataka kwenda.
Anafanya gospel bongo flavor.
Acha. Wait, acha Sam, acha. Acha usimzungumzie mtu hapa. Sisi tunazungumzia namna ambavyo watu wanaipeleka gospel huko kwa wenzetu.
Kiukweli kwa bongo ukifanya kutafuta kiki.
Wanapoteza muda.
Kuna watu wanajua kutafuta kiki kwenye bongo flavor. Yaani kwa bongo flavor kuna tukio la hatari.
Kwa hiyo nataka kuniambia Sam, kuna watu ni wataalamu kabisa wa haya mambo kwenye kiki.
Kuna mtu yani ni unajua mfano ukienda kwenye kazi kwenye makampuni, kampuni zile kubwa zile, wanasema huyu jamaa ni IT manager, anatambulishwa. Asa jamaa hapa tulikuwa ni mtu wa creative and production, huyu hapa ni mweka hazina, alafu hapa anaitwa Kiki Master.
Sawa. Sawa. Huyu hapa anaita nimependa. Kwa nini huyu wa mwisho Kiki Master?
Kiki Master. Yaani huyo ndo kazi yake, yani yeye ni kumaster kiki.
Bas.
Yaani akija kazini, anakuja kazini anakaa hivi. Naambia vile sana kuna kiki moja hapa naiwaza.
Kia Mungu Samu.
Yaani ni Kiki Master.
Kwa hiyo analipwa vizuri kabisa.
Analipwa kama watu wengine ambavyo wanalipwa wakienda kazini, wanachukua mshahara. Kiki Master naye analipwa.
Hela yake kabisa.
Lake kabisa. Sasa issue unajua inakujaje? Unajua kama unalipwa mshahara kwa ajili ya kuimba, usiimbe utatoka nini tutakuona.
Ndio.
Sasa Kiki Master pale inapotokea kiki haijaenda sawa. Unajua kuna kiki na buma.
Kuna kiki.
Kuna kiki huwa zina buma yani.
Sawa.
Sasa yani mfano nani utamwongea nani?
Po au Ringtone.
Ringtone akitoa wimbo mwingine anapata kazi sana kwa sababu tunajua kabisa hii kiki.
Hii kiki tutajua hii kiki.
Kwa sababu tushamwambia. Sasa yeye anasema kiki imebuma.
Hivi mfano Samu inge
Kwa ile kiki kibuma ile, yule Kiki Master anakuwa halipwi.
Yule Kiki Master anakuwa
Tunaambia tutakulipa iwapo kiki itatiki.
itatiki.
Yaani tukishakuwa tumevuta watu wote wameamini ile utalipwa.
Wote attention imetengenezwa.
Lakini kiki zilizobuma hizo ndio hela yako tushakulipa hapo.
Lakini hii Samu haiwezi kusababisha vijana ambao wanamwangalia Ringtone kimaadili kama watu wako kwenye gospel ikawajengea mtazamo wa kutafuta kiki nao.
No, wamshukuru kwanza Mungu. Kwamba tumegundua role model wetu ni mtu wa kiki.
Kwamba tumegundua nini?
Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru sana kwa sababu nimegundua role model wangu ni mtu wa kiki. Na mimi sipendi kiki. Kwa sababu unajua kana role model, ukiwa na role model ambaye anatafuta kiki, anaweza kuchukulia ujiko pia.
Kuna kitu uliwahi kukiandika kwenye Ni sana kumwiga kusema yule ni mentor wangu, kumbe alishajimenta zamani.
Alishakuwa zamani.
Kwa hiyo unavyomfuatilia imekula kwako.
Unamfuatilia mno mpaka unaambia sasa ukiwa na mtu ambaye anatafuta kiki kama ndo mentor yako, umekaa sema kuna vijana wanafundisha fundisha hapa na mentor, mjini simama pale, yeye na mimi na mentor pamoja na maarufu wake yote, mimi ndo mentor yake. Kwa sababu yeye kila anachofanya ni kiki. Na ile inakugharimu sana kuwa mentor na mtu ambaye anatafuta kiki. Hakuna anachokuwa anawaza jambo la maendeleo isipokuwa ni kiki. Mkiwa na kiongozi wa serikali ambaye anatafuta kiki,
Oho. Sasa mbona umemea kwa kiongozi wa serikali?
yeye anatoa mfano.
Sawa, twende.
Yaani mkiwa na kiongozi wa serikali ambaye anatafuta kiki ni yale yale. Mkiwa na mchungaji ambaye anatafuta kiki, mtatoa sadaka.
Tupaje?
Mtatoa sadaka.
Kwa sababu labda nini?
Kila gari jipya anataka kuwa nalo, kila simu mpya anataka kuwa nayo, kwa sababu yeye huku mtaani ni mtu wa kiki.
Kiki.
Unanielewa hapo? Yaani ukitafuta yani jumla ya sadaka na matumizi yake yote tumchungaji atafutia nani?
Kwa hiyo na harusi yetu
Harusi yetu ile bwana kiki. Yaani kiki mpaka nani?
mpaka lini?
We basi basi hii tutaongelea Ijumaa.
Ukienda
Hiyo tutaongelea Ijumaa. Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Tutaongea Ijumaa. Mambo ni Ijumaa. Mambo leo tutaongea tuongee vitu serious.
Kiki
Ijumaa ndio hatujichoshagi.
ukiwa na mume anatafuta kiki. Ukiwa na mume anatafuta kiki. Na anataka kutumia kiki pia hata kuhusu mke wake.
Uje baba huyu.
Anaweza kupiga simu picha hamna nguo. Si kiki.
Picha hamna nguo?
Yes. Si unataka kutrendi?
Unawajua TCRA wajui?
Lakini alishapata kiki.
Umepata kiki alafu nini?
Watu wanakuambia publicity is publicity, whether it's negative or negative. Kiki ni kiki. Kwa hiyo ushapiga kiki zote umevaa nguo. Yaani kiki ambayo utakuwa hujawahi kuipiga ni moja. Au unaweza hiyo ya mke wako amelala bila nguo, unaenda unamfunua kabisa shuka.
Umemfunua nini?
Unamfunua shuka.
Unatafuta nini? Kiki.
Mwili kiki hapo tukiwa kwenye mahaba mazito.
Uko kwa nini?
Mahaba mazito. Au kuna mwingine kabisa anachukua simu, yaani yuko na mke wake hapo. Mwenzi mwenyewe anarekodi video akiwa na njunju.
Akiwa anafanyaje?
Ana njunju.
Mimi nalipenda sana neno akiwa na njunju.
Alafu anachukua ile simu ile. Jimmy, fanya kama imevuja.
Usinishirikishe hilo jambo.
Na kutumia sasa kiki wewe sasa unajua una mambo ya kiki wewe, yaani hujui kiki.
Wa kwanza Samu utakamatwa TCRA.
Kwanza ni mambo huwa yanavuja, wewe unadhani yaani mfano mimi ndo nimerekodi, inavujaje kutoka kwenye simu yangu? Yaani inavujaje? Yaani inavuja tokaje hapa?
Kwa lazima nimtumie mtu.
Kwanza.
Kama nimefika kama nimemtumia mtu bahati mbaya hivi.
Oh Jimmy, mimi sasa simu yangu ilipotea nipeleke kwa fundi. Wewe itoe tu.
Itoe tu wewe.
Kwa bwana video anatembea. Jimmy anjunju wife.
Jimmy. Hebu acha natoa mfano kwako.
Okay, anjunju wife. Inatembea clip hicho. Watu wasema nchi nzima wanaongea TCRA mpaka anakuita. Wewe kwa nini unaniambia mimi kwa kweli? Tafuteni ambayo imeanza kuvujia kwake. Mimi simu iliibiwa. Hii simu nilikuwa nayo sio simu yangu. Nadhani uliweza upochukua ndio ameenda kudukua video zote.
Uenda kuchukua vyote.
Lakini ushapata kiki, ushapata kiki.
Ushapata kiki mjini hapa.
Kiki.
Kwa hiyo Samu sasa unawaambia nini waimbaji wa kwenye gospel wa injili hapa Dar?
Wa nyimbo za Injili waache kiki. Waimbaji wa nyimbo za Injili waache kutafuta kiki. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, basi jinyenyekezeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Ni kweli unaweza kutafuta kiki ukapata kiki, nchi nzima wanakuita, lakini kiukweli kabisa mbinguni hauendi.
Ati?
Wauzu walisema huendi mbinguni.
Bas, na mimi nasema hivi, tumemaliza kwa taarifa yako Kiki, uendi mbinguni.
Alafu sasa tatizo ni kwamba kiki pia ni mtazamo. Kwa mtu anasema kile kipindi cha Kabrasha kile mnatafutaga kiki tu, unaelewa hapo? Huo ni mtazamo kwa hiyo kiki inaweza kuwa ni mtazamo.
Huu ni mtazamo kwa nao.
Mara nyingi sana inapokuwa jambo wewe huwezi kulifanya,
Kwa hiyo inaweza kuwa ni mtazamo.
mwenzako akiwa analifanya anambia anatafutaga kiki tu, lakini kiukweli kabisa, yani kiukweli kabisa, kiukweli kabisa huwezi kufanya.
Anatafuta kiki yao. Ndio kweli kabisa.
Yaani kiukweli kabisa ni ndani moyo wako ndani kule, hilo jambo wewe huwezi kulifanya.
Nimekuelewa sana Sam. Nitakununulia soda kubwa. Tumemaliza mtu wangu.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Uncle Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, mko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.